Nashukuru sana. Wakati tunaendelea kulizungumza hili na Mheshimiwa Mwita amezungumza na yale ambayo aliyozungumza bungeni, tumepata bahati ya kuzungumza na waziri wa ardhi mwenye dhamana husika.
Huu upande wa pili, huo ndio upande nilikuwa na uhitaji sana.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri ana ufafanuzi tu kidogo ambao anataka kutoa kwenye swala hili.
Sawa.
Mheshimiwa Waziri, habari za asubuhi.
Nzuri, habari yako?
Salama kabisa. Mheshimiwa Waziri, tunatamani kupata ufafanuzi kidogo kuhusu hiki kinachoendelea na madai ambayo anayatoa mbunge wa Tarime Vijijini Mwita Waitara. Karibu.
Asante. Sasa sijui nianzie wapi, lakini kikubwa
Anzia pale alipofukuzwa kwenye kikao ambacho anadai na wewe na nyinyi waziri ulikuwepo. Ni kweli?
Kwanza jambo la kwanza naomba nikanushe, hakuna aliyefukuzwa. Ni taratibu za serikali. Unapotaka kufanya jambo kama serikali, mnakutana kuweza kujadili nini mnakwenda kufanya au ni nini kilijiri mpaka kikafika wizarani.
Ndio.
Sasa lile ni swala la kiserikali ambalo mbunge anakuwa hayupo wala chama kinakuwa hakipo, na Waitara anajua alikuwa naibu waziri, anafahamu, sio kipya.
Ndio.
Kwa hiyo habari ya kusema kafukuzwa ni namna tu ya kukoleza story.
Okay.
Hakuna aliyefukuzwa. Mkuu wa mkoa alisema, ninaomba wengine mtangulie kwenye magari, tunataka kuzungumza kidogo kama serikali.
Okay.
Alisema ninaomba wengine mtangulie. Hakumtaja Waitara wala hakumtaja mwenyekiti wa chama. Walitoka wenyewe bila kufukuzwa, na walitoka kwa sababu Waitara anajua taratibu za serikali.
Okay.
Mnapokuwa mnaongea mambo yenu ya kiserikali, tunakuwa wenyewe.
Okay.
Analijua hilo, sio mgeni.
No.
Sasa hii ya kusema alifukuzwa, angeweza kusema nani alimfukuza.
Okay.
Na pale tumekaa hardly 20 minutes, wala hatukukaa muda mrefu. Tulikuwa tunapata briefing tu ya zoezi walivyofanya, wamekwenda kwa kiasi gani na walishirikisha nani. Wakajibu. Na katika ushiriki walitaja na majina ya wale walioshirikiana nao, na hata ile kazi imefanywa na wanakijiji, wamefanya wakilipwa pale, wenye viti walihusika. Sasa kwa sababu ni kitu ambacho pengine kilitakiwa tu kinafanywa kama hoja hivi iwe alarming kwa nchi nzima, ndio maana kinazungumzwa kwa staili hiyo. Hilo la kwanza.
Okay.
Lakini la pili, tuliwauliza pale wao wanatambua je ni ipi inayotenganisha mpaka na maeneo yao, wakataja GN 235 ya mwaka 1968. Na hiyo tumekuta wanayo, diwani mhusika alikuwa nayo kwenye simu yake na sisi tulikuwa nayo.
Okay.
Na katika kukaa pale wakasema hatuwezi kukaa kikao hiki, lazima twende site tunakofanyaje, tuliko na ugomvi na serikali. Waliitwa watu 12 kwa ajili ya kutoa maelezo kabla au kutoa changamoto zao kabla hatujaanza kuzungumza sisi. Kati ya watu 12, 6 wa mwanzo wote, kila anayesimama kuzungumza anasema hatuwezi kusema lolote mpaka twende site.
Okay.
Hatuwezi kusema lolote mpaka twende site. Tukakubaliana nao, tukaenda site, kamwendo kidogo, njia mbaya, lakini tulifika mahali tukashuka kwenye magari tukatembea mpaka kwenye beacon namba 18 inayotenganisha Tanzania na Kenya. Upande mwingine inaonyesha hifadhi iliko.
Ndio.
Sasa kilichofanyika pale ni kusoma tafsiri ya ile GN kama ilivyoandikwa, na kila ikisomwa ilikuwa inataja baada ya hapa unakutana na hiki, unakutana na hiki, unakutana na hiki. Sasa tukawauliza hapo changamoto iko wapi? Mbona GN iko wazi? Wakasema hapana, hii imepindishwa. Okay, soma wewe inasemaje? Baada ya kuona lile anasema hapana, tutoke kwenye hii GN twende GN nyingine iko kule chini. Sasa hata ukirudi kwenye GN anayosema iko chini, kwa sababu maandishi ni yale yale, hayawezi kubadilika.
Ndio.
Sasa tatizo lililopo, wao wamezoea kuishi kwa mazoea, na kwa sababu vigingi vya mipaka zamani vilivyokuwepo vilikuwa vinakwenda karibu mita, vilikuwa vinakwenda kama kilomita 10 hivi. Unatoka kigingi kimoja kukipata kingine ni almost 10 kilometers, ambapo hapa katikati lolote linaweza kufanyika.
Sasa serikali ikaamua ili kutenganisha na migogoro hii, sasa vigingi viwe karibu karibu, lakini kwa kufuata maelekezo yaliyoko kwenye GN, na ndicho kilichofanyika.
Ndio.
Sasa kwa sababu walishazoea na pale katikati hapakuwa na alama zinazoonyesha mpaka uko wapi, ndio maana wanasema wamezurumika kwamba mpaka umepindishwa.
Mm.
Sio kweli. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kulikuwa na buffer zone ya mita 500 katika mpaka inayotenganisha hifadhi na wananchi.
Mm.
Ile yote ilikuwa ishavamiwa. Mheshimiwa Rais alichoridhia akasema, sasa kwa sababu ya shida ya ardhi pia wanavyosema wao, basi tuwaachie hii buffer zone iingie kwenye eneo la kijiji.
Mm.
Wanachotakiwa ni kuweka mpango wa matumizi ili waitumie vizuri, kwa sababu wana watu wafugaji, wana kilimo, na ndicho tulichowaeleza. Sasa wao kwa sababu walishazoea kuishi kwa mazoea, hawasitambue mpaka. Unaliona jiwe moja liko hapa, lingine liko kilomita 10. Obvious hapa katikati chochote kinaweza kufanyika. Na kilichofanyika ni kuweka tu zile beacon karibu karibu ili kubainisha mpaka.
Mm. Okay.
Sasa wao ndicho hicho wanachogomba.
Mm.
Kwa hiyo mimi sioni kama kuna kitu ambacho serikali imekwenda against. Haipo.
Mm.
Haipo.
Na baada ya hapo mama, tutegemee sasa nyie ripoti yenu labda mtaiwasilisha kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu bila shaka.
Tutawasilisha kwa sababu si ndio aliyetuagiza kwenda baada ya Mwita Waitara kuomba, na akasema mawaziri watakuja kwa ajili ya hilo swala, na sisi tulikuwa tunakwenda, kikubwa ilikuwa ni kutoa elimu ili watu waelewe tu kwa nini serikali imefanya hivyo, na wao kwa sababu wako karibu na hifadhi wanatakiwa waishi namna gani, washirikiane vipi na watu wa hifadhi, kwa sababu mara nyingi wanaweza kufanya kazi vizuri, changamoto walizonazo kijijini watu wa TANAPA wanaweza kusaidia kuzipunguza.
Mm. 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 Mm.
Kama ni miundombinu wanasaidia, iwe kwenye maji, iwe kwenye madarasa, iwe kwenye zahanati, kitu ambacho kinawezekana.
Mm. Mm.
Sasa wao kwa sababu walishajituni kwamba lile ni eneo lao, kumbadilisha leo inakuwa ngumu.
Mm. Okay.
Lakini hatuwezi kuendelea kuishi kwa mazoea, kwa sababu hifadhi tunazihitaji kama tunavyowahitaji wao katika maisha ya binadamu na kule kwenye hifadhi, kwa maana ya mustakabali wa uchumi wa taifa letu tunapahitaji pia.
Mm.
Kwa lazima wao kama walioko mpakani wakubali kuishi vyema na hifadhi na wawe walinzi, kwa sababu wao ndio wanaotegemewa zaidi.
Mm. Mm. No.
Na ukienda kibaya kingine ambacho tulikwenda mpaka kule chini, kwa sababu tulienda mpaka upande wa Kenya kule karibu na upande wa Kenya. Ukiangalia hifadhi upande wa Kenya kwenye ile milima, hakuna njia za binadamu zinazoingia hifadhini.
Ndio.
Lakini ukija huku kwetu ni mabarabara kabisa yako kwenye milima yanashuka hifadhini. Kwa ile hata kama utakataa ni kwamba walikuwa wanaingia hifadhini.
Mm.
Sasa hata ukikataa, ukipiga picha tu pale unaona haiwezekani mlima uwe na njia nyingine zimekomaa kabisa kama ni barabara. Lakini upande wa wenzetu kuko shwari kwa sababu hakuna anayeingia. Sasa wao hawataki kuelekezwa hiyo. Na mimi sikuona, kwa kweli nasikitika kwa sababu kitendo cha Mwita Waitara sidhani kama ni sahihi alivyofanya.
Mm.
Sidhani kabisa, kwa sababu tulimpa ushirikiano wote aliohitaji.
Mm.
Alipewa nafasi ya kuongea na yeye mwenyewe aliongea, na yeye ndo aliyeomba na serikali ikamwitikia.
Mm.
Sasa yote hayo mwenzetu anaona kama vile serikali haikumtendea haki, alafu anakwenda mbali zaidi kwamba haiwatendei haki watu wa Tarime.
Mm.
Maanake tena pale ni kutaka kuchonganisha serikali na wananchi wake.
Mm.
Mimi nadhani naweza kueleza hicho tu.
Asante sana daktari, asante sana mama kwa ufafanuzi ambao umeutoa. Bila shaka wananchi wameelewa kwa undani zaidi kuhusu swala hili. Asante sana mama.
Na asante na kushukuru.
Haya.
Haya, ni Dr. Angeline Mabula.
Huo ni.